Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihat.
Vipi shekhe, mbona umeacha kusoma? Nini shida?
Natafakari kuhusu ulimwengu wa malaika uko vipi?
Naomba kuuliza swali. Kama ikitokea watu wengi sana wamekufa na kule kaburini kuna malaika wawili, Munkar na Nakir, na wale watu wakazikwa sehemu moja, sasa kila mtu anakuwa na malaika wake au malaika hao hao wawili anapita kwa kila mtu mmoja mmoja?
Ninaumia, ninateseka kweli moyoni sina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wa tamu taslim. Leo biidhnillahi ta'ala tukiwa katika mwendelezo wa kipindi cha Alamul Malaika, Alamu almuqarrabun, ulimwengu wa wale ambao wamewekwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, humul malaikatul abrar, nao ni wale malaika ambao ni viumbe wema. Biidhnillahi ta'ala katika kipindi chetu hichi tuzungumzia buyutun la tadkhulu almalaika, nyumba ambazo malaika hawaingii. Tuliishia kuzungumzia majina ya malaika na kuzungumzia vile vile kazi zao malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tukianza kuwa ni mwendelezo wa zile kazi za malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia kuna malaikatur rahma. Hawa malaika hawa kazi yao kubwa sana, wanakuja katika mambo ya bishara, wanakuja wakati mwingine katika baadhi ya mambo ya kuweza kukuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanaingia ndani ya majumba mbalimbali kwa ajili ya baraka. Lakini kuna baadhi ya majumba huwa hayaingii malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, unajua nyumba ambazo haziingii malaika? Je, unajua sababu yake? Na ukiziona sababu hizi ndani ya nyumba yako zipo, au kuna baadhi ya vitu vipo ndani ya nyumba yako, fahamu nyumba hii haitoingiwa na malaika wa rahma. Malakul mauti anakuja wakati wote. Hakuna nyumba malakul mauti ambayo itamzuia. Lakini wale malaika wa rahma ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wanakuja kupa bishara, ima usingizini au wanakupa bishara wazi, au wanakuja wanakufanyia baraka mbalimbali ambazo wewe huzioni, malaika hao utawakosa ndani ya nyumba yako. Na kwa sababu ya malaika ni viumbe wana tabia njema, sifatu alkhilqia, sifa zile za kimaumbile ambazo walizokuwa nazo, hizi watakiwa uweze kuzifahamu. Ndugu yangu, katika baadhi ya vitu ambavyo malaika wanavichukia na vitu hivyo vikipatikana ndani ya nyumba malaika huwa hawaingii, wanasema ni rawaih alkariha, kipatikana harufu mbaya, nyumba ambayo haina usafi. Na ndio maana nyumba ambayo haina usafi inakuwa ni mazbala ya shayatin, inakuwa ni kama ndio chanzo na ndio maawa ya shayatin. Kila kiumbe muovu, kama unavyoona nyumba ikiwa chafu, mnakuwa mna wadudu wanaoruka, mna wadudu wanaotambaa, lakini kuna viumbe ambao huwajui wanakuwa wapo ndani ya nyumba ile. Malaika yatanazahuna rawahi alkariha, hawapendi harufu mbaya, bali wanasema hata nyumba ambayo kuna wale ambao wanakuwa ni wavivu wa kuweza kutoka nje au kwenda chooni, hutia haja zao ndogo kupitia katika machupa, kwenye maglasi, alafu wakarusha rusha ovyo tu, wafahamu nyumba hii malaika hawezi kuingia. Allah akawajalia viumbe hawa ni viumbe wa ajabu wanavyopenda usafi. Akhi wa ukhti, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man akala thawma au basala fala yaqrabanna masjidana fa inna almalaikata tataadha mimma yataadha minhu bani adam, hakika mmoja wenu akila vitunguu saumu au vitunguu maji, bimaana vimetengenezwa lakini harufu ipo, ndio wanasema kwamba katika vitu ambavyo vinapoteza katika ile hali ya kinywa kuwa kisafi ni vitunguu saumu, vitunguu maji. Japo wanasema vipo katika aina tatu. Kuna aina ambayo vimepikwa mpaka harufu ipo lakini ni ya kawaida sana.
Kuna aina ya pili ni ile ambayo vimetengenezwa lakini ile harufu bado ipo, japo sio katika sura kali. Alafu kuna ile ambayo ni vibichi. Kama mtu kula kachumbari, katia vitunguu saumu, katia vitunguu maji, katia na vitu gani, makorokoro gani, alafu huyo akaweza kuingia msikitini kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man akala thauman au basala fala yaqrabanna masjidana, mmoja wetu akitumia vitunguu maji au vitunguu saumu basi asiingie msikitini mwetu. Fa inal malaikata tataadha mimma yataadha minhu banu adam, malaika wanachukia, hawapendi vile vitu ambavyo vina waudhi wanadamu. Kwa leo katika jambo la mwanzo, nyumba ikiwa na rawaihil karia, vitu ambavyo vina harufu mbaya, malaika hawaingii nyumba hiyo kabisa. Bali mpaka zimekuja katika baadhi ya riwaya mbalimbali zinaonyesha kwamba malaika nyumba kama hizi ambazo zina uchafu wa aina hii, zinasema, sizungumzii masala ya mapishi, nazungumzia rawahil karia, nyumba mara nyingi sana hata baadhi ya viumbe ambao kama vile majini wakitaka uganga wanaambia chumba chako usifagie saa ingine mwezi au mwenyewe usioge kadha. Kwa leo hata wewe mwenyewe pia malaika wa rahma hawakusogelei. Na ndio maana naambiwa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atake ayarqudu ahaduna wa huwa junubun, je, mmoja wetu alale akiwa naye hajajitaharisha, amefanya tendo la ndoa lakini baadaye akasikia uvivu wa kuweza kujitaharisha. Ayarqudu ahaduna wa huwa junubun, qala naam idha tawadha, ndiyo, lakini akitawadha. Hata kama umekuwa ni vigumu kuoga, lakini tawadha basi, tawadha, japo udhu huu hauwezi kufanya ukasali, haukufanya ukasoma Qur'ani, lakini huu uvivu uliojitokeza, tawadha. Idhan malaika hawaingii nyumba ambayo ina asili ya uchafu, uchafu wa aina yoyote. Mimi nikizungumzia uchafu itakuwa, ndugu yangu mtazamaji, umenielewa kwa maana pana. Malaikatu rahma hawa tunaozungumza, ambao tutawazungumzia kwenye kipindi kitakachofuata katika baadhi ya mazuri yao, na kuwakosa hawa kuna maafa makubwa sana kwa katika maisha yako. Kwa hata ukiwa ni mchafu, wanasema mtu ambaye anachelewesha kuoga bila ya udhuru wowote, na ndio maana Mtume kakataa kwamba usilale bila ya kujitayarisha. Umechoka, baridi, huna maji basi tawadha alafu ulale. Ayarqudu ahaduna wa junub, qala naam idha tawadha, bimaana kama hujatawadha basi utambue umeusababishia mwili wako kutawaliwa na shetani. Malaika la yadkhuluna albayt alladhi fihi asnam, nyumba ikiwa na vinyago, na sizungumzii midoli. Midoli wanawazuoni wameikubali, hoja yao kubwa ni kwamba ilionekana kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume anaingia, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akaficha midoli yake kwenye pazia. Mtume Mwenyezi Mungu akapiga jicho, pazia limeinuliwa na upepo, akaona, akasema ya Aisha, ni nini? Akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu ni farasi. Akamwambia mbona farasi ana mabawa jamani? Akamwambia ni farasi wa Nabii Suleiman, ilikuwa ndiye anaruka naye. Mtume akatabasam sallallahu alaihi wasallam. Wakasema wanaochuoni kwamba ni dalili kwamba midoli ya kuchezea haingii katika makatazo. Lakini tutazungumzia vile vinyago, au tuizungumzie kama ile ambayo inawekwa madukani, bali sasa hivi vingine mpaka inatumia umeme, inajitikisa, inafunya macho. Midoli ya sura namna hii, ufahamu ukiwepo nyumbani, mdoli huu nakuwa ni sababu ya kumfanya malaika wa rahma asiingie. Na hili linatupelekea kwamba ukiwa na masanamu, vinyago vile ambao umeweza kuviweka nyumbani, sitting room, umekiweka cha simba, umekiweka sijui ni cha mnyama gani, cha nguruwe, cha mnyama anayeliwa, cha mbuzi, twiga, au kama ni cha udongo, cha aina yoyote, utambue kwamba kinyago hichi kikiwa ni katika kiumbe ambacho asili yake kina roho, malaika hawaingii. Chuki zao kubwa ni kwamba vipi wajifanya kama vile unaumba na wewe kama anavyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nyumba ya tatu ambayo malaikatu rahma hawaingii katika nyumba hiyo, nyumba ambayo fihi kalb, nyumba ambayo kuna mbwa. Mbwa, nikimzungumzia mbwa, mbwa kuna aina ambao wameruhusiwa na sheria. Mbwa wa hirasa, mbwa wa hirasa, mbwa yule ambaye tunasema amefanywa ni kwa ajili ya ulinzi. Maisha yake ni maisha ya mbwa, lakini sio maisha kama ni mmoja katika familia ndani ya nyumba.
Kuna baadhi ya watu, kuna mbwa wa ulinzi, lakini mbwa huyo kama vile mwanafamilia, ana chani yake, sijui ana vitu gani, aingia mpaka ukumbini, aweza akaja mpaka chumbani, watu wamekaa naye, akaja akatoka akazunguka zunguka pale. Huyu hata kama ni wa ulinzi, lakini akifikia level hii malaika hawabingii nyumba ambayo ina mbwa namna hii. Bali nazungumza watu sasa hivi wametafanani katika kulea mambwa kwa gharama kubwa. Mimi nakumbuka kuna baadhi ya jirani yangu nimekaa naye, alikuwa ana mbwa, nimesikia gharama yake ya mwezi yaani mpaka milioni 10. Hoja ni kwamba ana daktari, madawa na posho ya daktari, ana mwalimu wa kumfunza Kiingereza, ana yule ambaye anemfanyia huduma, chakula chake, madawa. Ukipiga kwa mwezi mbwa wale wawili wanachukua karibu milioni 10. Alafu hivyo hivyo nyumba kama ile malaika hawaingii, malaika rahma hawaingii ndani ya nyumba ambayo ndani yake kuna majimbwa ambayo mambwa haya, na wanasema katika kutafuta ila, wanawazuoni wakasema rahmatullahi alaihim, mbwa asili yake ana harufu mbaya. Na ndio maana unaposoma aya za Qur'ani utakuta ashabul kahfi waliingia kwenye lile pango na mbwa wao, lakini ilipofikia katika ile hali ya kugeuzwa geuzwa, mbwa hajatajwa katika kugeuzwa. Qala Allahu ta'ala, wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimal wa kalbuhum basitun dhir'aihi bil wasit. Tunawageuza hawa viumbe ambao ni mawalii wa Allah, tunawageuza kulia na kushoto, wasije wakazama wakaliwa na ardhi. Mara nyingi kule sura ya kugeuzwa mojawapo kwamba wasije wakapoteza tasema sehemu ya mwili yao kwa sababu ya kuliwa na ardhi. Kwa hiyo anageuka. Wanasema alikuwa anageuka kama vile wako macho. Anageuka anakwenda kule, afu anageuka anakwenda huku. Nuqallibuhum. Nani? Malaika ndo anafanya kazi hii. Nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal. Kisha Allah akalipotaja mbwa sema wa kalbuhum basitun dhir'aihi bil wasit. Na mbwa wao hakutaja kwenye kugeuzwa. Kwa nini? Ile kazi ilikuwa inafanywa na malaika, na malaika hawapendi mbwa, hata kama ni mbwa wali min awliyaillah, lakini aliachwa mbali. Allah jalla jalalu amejalia katika fitra ya malaika hawapendi mbwa, kwa hiyo akaachwa yule katika kugeuka, ageuke mwenyewe, au Mwenyezi Mungu ampe hifadhi yake yeye mwenyewe. Ndugu yangu mtazamaji, kilab na majibwa, mambwa na nyumba zetu, hawa malaika wa rahma hawaingii. Malaika wanaingia kwenye nyumba kuna mbwa, mbwa ambaye na sababu ya ulinzi, au ni mbwa ambaye ni kwa ajili ya malisho, watu wanakwenda kufanyaje, kushaka, kutafuta wanyama. Lakini mbwa mwingine huyu amekuja na makatazo makubwa. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, thumma naudhu inshallah.
Kweli moyoni sina raha, kweli moyoni sina raha.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kabla ya kwenda mapumziko, tulikuwa tunazungumzia ulimwengu wa malaika, alikuwa tunazungumzia malaikatu rahma, wale malaika wa rahma ambao majina yao hatukuweza kuyataja kwa sababu malaika wa rahma wako wengi, na wengine hawa tunazungumza ni wale ambao wanaingia katika majumba yetu, tunatembea nao wakitubashiria tukiwa macho, ikiwa tumelala. Na sehemu kubwa tuzingatie usafi na baadhi ya vitu ambavyo vinahesabika vikiwepo vinawafanya malaika hawa wasiingie. Kabla kuna mapumziko, tumeishia kuzungumzia aina za mambwa, tukiwa na muendelezo na kutaja, kukamilisha kipindi na kutaja faida zake. Mambwa hawaingii katika, malaika hawaingii katika nyumba ambayo kuna mambwa ambao wanalelewa kama vile paka, malaika hawaingii katika nyumba hiyo. Lakini vile vile ndugu yangu mtazamaji, hivi unafahamu kwamba malaika wakati mwingine tumekaa kwenye vikao vyetu, malaika rahma wanakuja. Qala Allahu Ta'ala, hadithi ambayo ni hadithi al-Qudsi, malaika inna Allah indahu malaika sayyara au tawafuna fi turuq, Mwenyezi Mungu ana malaika ambao wanazunguka katika barabara, katika maeneo mbalimbali, wakiwakuta watu wamekaa jelesu, wakimtaja Mwenyezi Mungu, wakiwa na mazungumzo mazuri, wanakaa kisha wanasikiliza. Kikao kimalizika, wanaondoka wale. Na wakati mwingine wanaitana, halumu ila hajatikum, njooni katika haja yenu.
Maana mnatafuta halaka hizi ambazo Allah anatajwa, malaikatu rahma wanakuja kukaa na binadamu, wanasikiliza yale, mwisho wanaondoka. Allah anawauliza malaika, wa huwa a'lam bihim, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Ya malaikati kaifa taraktum ibadi, au kaifa wajadtum ibadi, wajangu nimewakutakuta vipi? Qalu wajadnahum yusabbihunak wa yukabbirunak wa yumajidunak, tumewakuta na kusabih, wanakusifu, wanakufanya wewe ni mpweke kabisa, huna mshirika. Allah anamuuliza tena, ma famadha yasalun, wanaomba nini? Sema tumewakuta wanaomba pepo. Je, wameshaiona? La. Fakaifa law annahum raauha, wangeiona wangekuwa na kasi kuitafuta zaidi. Wamadha yastaidhun, wajikinga na nini? Wajikinga na moto. Je, wameshauona? La. Kama wangeuona vipi? Sema kama wangeuona wangeukimbia zaidi. Maswali yanapita mengi, kisha Allah anasema ushihidukum anni qad ghafartu lahum, na kushuhudisheni kwamba hao mliowaona nimewasamehe. Ghafartu lahum, nimewasamehe. Malaika katika malaika mbele ya Rabb, inna fihim fulan, wanakutaja jina sasa. E Mola wetu haq, kuna fulan abdun khata, ni mja na makosa mengi. Na hapa tunaona ilmu ya malaika ambayo tutakuja kuitaja biidhnillahi taala. Abdun khata, sigha mubalagha, ni mja na makosa mengi. Wa fi riwaya jali hajati, alikuja na mambo mengine sio na nia njema ya kikao kile. Qala Allahu taala ushihidukum anni qad ghafartu lahum humul julasa la yashqa bihim jalisuhum, hao ni wema, hawi muovu aliyochanganyikana na idadi hiyo, pia nimemsamehe na yeye. Subhanallah, malaikatu arrahma, malaikatu arrahma akiwemo Jibrilu alayhi salatu wassalam. Lakini tutazungumzia hawa ambao muwakkalun, kwa kuwapa bishara waja wa Mwenyezi Mungu ambao wamekaa wanafanya mazungumzo ya kheri, hata kama ni biashara, lakini wanazungumzia kutafuta halali. Ufahamu kwamba hawa malaika wanakuja, bali wakati mwingine wanakuelekeza kipi cha kufanya ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, ima manaman, kiwa umelala, au ndo wanakuletea ndoto nzuri kabisa, ruya almalakia, au wakati mwingine nakuletea fikra katika moyo wako, wanakupa utulivu ili jambo liweze kukaa vizuri. Na hii tunajifunza yafuatayo, ndugu yangu mtazamaji. Katika jambo ambalo tunajifunza kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya viumbe hatuwaoni, lakini tunao. Na watu tuliokuwa nao wanatufuata, lakini wana masharti yao Mwenyezi Mungu kawafanya kimaumbile, lazima tuwe hivyo. Mojawapo, tujitahidi tuwe wasafi. Au viumbe ni wasafi sana, na kutaka kujua ni wasafi, angalia hadithi: shadidu bayadhi thiyab, shadidu sawadi sha'r, la yura alayhi atharu safar. Alikuwa msafi sana, nguo yake nyeupe sana, nywele zake nyeusi sana. Ambaye kusema tu kwamba alikuwa ananukia sana. Malaika ni wasafi. Na ndio maana kwamba ukitaka upate rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, mojawapo jitahidi uwe ni msafi wa qalban wa qaliban, bimaana moyo na mwili. Tengeneza usafi huu, kwa sababu malaika hata ukiwa na uchafu mwingi kwenye nafsi yako pia najua fihim fulanu abdun khata. Tengeneza usafi wa mwili, usafi wa moyo, malaika wa rahma wawe na wewe katika aina ma nazalt wa aina ma wasalt. Faida ya pili ambayo ni kubwa sana katika mambo ambayo inawezekana uone ni vitu vya kawaida mno, sisi katika singrom tunaweka makorokoro mengi sana. Makorokoro mengine tunayoyaweka, tunazuia zuwarullah, wale wageni wa Mwenyezi Mungu kuingia. Utaingiliwa na wageni chungu nzima, utakosa wageni wa Allah, malaika. Kwa nini? Kwa sababu ya kinyago chako. Kwa nini? Kwa sababu ya jibwa ambalo umeliweka. Ndugu yangu, hivi vitu hivi vinasababisha maafa makubwa sana. Bali wakati mwingine maji, vyombo yamefanywaje, watu wamekula, wamemwaga mwaga, Malaika rahma ni wasafi. Tumezungumza kuja kuzungumzia kwamba malaika wa Allah walivyokuwa munadhamun, bali mpaka imekuja hadithi, ala tasufuna kama tasufu almalaikatu inda rabbiha, kwa nini hampangi safu kama wanavyopanga safu malaika wakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu?
Panga safu safi kabisa. Mtume anawaambia masahaba wapange safu kama wanavyopanga safu malaika. Qala Allahu ta'ala, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakapokuja Mola wako na malaika wamepanga safu zimenyooka safi, malaika munadhamun. Kwa leo ukitaka kwamba uwe na karibu na upate rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna viumbe watakiwa usiwakere na baadhi ya vitu. Mojawapo ni kusiwekee baadhi ya vitu ambavyo vina mukhalafa wa sharia. Kingine ambacho pia wamekitaja wanawazuoni, kutumia jaras, nyumba ambayo ina majikengele kama vile kanisani. Ndio Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam ili kukataa kengele akasema hii nasara. Hata malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi nyumba ambayo ina kengele hawaingii. Na nikizungumzia kengele, tutazungumzia zile kengele za sio hizi za kwetu za kisasa za kuminya ikawa inaita kama vile mlio wa simu inalita mlio wa kuku. La, kuna kengele ambayo nau yake ni kama vile inapigwa kama vile kanisani. Hii kengele hii inakuwa ni muharram shar'an, bali wanawazuoni walipokuja kuzungumzia kuangalia zile nyumba za aina nane wakaingiza hii nyumba moja, ni nyumba ambayo malaika wa Mwenyezi Mungu wanaipitia kwa mbali sana, na nyumba ikiwa haingiliwi na malaika wa Mwenyezi Mungu inakuwa ni maawa ya shayatin, ni makazi na ndiyo tutasema chanzo cha vurugu mbalimbali katika nyumba ile. Katika jambo ambalo pia tunajifunza katika darsa yetu ya leo, kipindi chetu cha leo cha kuzungumzia alamul malaikatul abrar, tufahamu kwamba elimu ya malaika, kila unavyojificha ficha malaika anajua. Wanasema anajua khafaya alqalb, yale mambo ya ndani kwenye nafsi anayajua. Na ndio maana ukitaka kufanya, wanasema malaika hajui kabla kwamba utafanya nini, hajui ghaibu. Lakini malaika ukianza kuazimia na nia anajua, na ndio maana anakuandikia jema ukikusudia kufanya jambo hata hujafanya. Na ukitaka kufanya maasi pia anafahamu kwamba huyu sasa hivi atakufanya uasi, na pia anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, kuna faida nyingi sana ambazo inawezekana ukazalisha na wewe mwenyewe kwamba malaika hawa ni wasafi sana, wanapenda maeneo ambayo yametaharika, na tutasema kimana na vile vitu ambavyo vitakuwa hata mambo ya magitagita, ala za muziki hizo, amesema pia malaika hawaingii. Tu wako mpaka umepamba kila kitu mpaka mwisho umeweka ala za muziki. Mwisho ndugu yangu mtazamaji, wakati unaniacha sana nikupe ahadi na kipindi kitakachofuata nazungumzia malaikatur rahma, malaika wa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao wanakujia wewe usingizini kukupa bishara mbalimbali. Malaikatur rahma wanakujia wakati mwingine kukupa fikra ambao tunahesabika wanakuja kukupa bishara. Tutawaona katika vipindi vitakavyofuata, lakini tupo katika kutaja amal almalaika, na inawezekana tusitaje na pamoja na kazi zao, lakini tutataja tu majukumu mbalimbali. Kipindi kinachokuja ni kipindi kizuri sana ndugu yangu, usiache kufuatilia kufahamu malaika hawa ambao malaikatu rahma wanaokuja na bishara mbalimbali. Wakati mwingine wanakuja wanakuambia mambo ambayo ni ya mustakbali na wametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuishie hapa. Tumtuma la khair wa ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.